Ndio itakuumiza. Sema wanapendana, wanafahamiana. Wanapendana, wanafahamiana. Hakuna anaumia kwa mapenzi. Pesa ndio inakuumiza kiakili. Sema wale tu walizoeana. Sawa mdogo wangu, kama mimi Doto Magari leo nizoee siku nisikie niko Ulaya.
Eh bwana.
Utaumia sana, ushazoea kuja kila wiki kuja kunihoji.
Unanichanganya mzao.
Bana leta binzari langu. Wewe sababu yangu iko wapi?
Doto. Binzali ile, binzali yako inakosti shilingi ngapi pamoja na hizi pete?
Hela nyingi sana. Wewe binzari yangu iko wapi? Lete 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 lete. Bajeti ya mtu hii. Hii bajeti ya mtu hii. Kuna mwingine akivaa ndio unamuona tajiri zamani. Sasa hivi nao mimi influence Doto Magari. Za subutu feki, wao ndio feki maisha yao.
Doto wanasema hizo fake bwana.
Mimi influence ashajipata. Wewe vipi bwana, unaona vitu vinamelemeta hivi?
Hizo pete mbili mkononi hapa shilingi ngapi? Zote.
Moja hii milioni 6, hii milioni 6, piga hesabu 12. Na hii huku 6 na hii 6 12 ngapi? 24.
Milioni 24.
Si maisha ya mtu haya, analinga na familia yake.
Cheni
Ndio usiseme cheni hapo kukaa sana haraka haraka, basi sitaki kutajia bei nyingi. Wewe nikupunguzie 15. Milioni 15 ndogo. Hii 24 15, sina 45 mwilini mwangu. Hata nikipamiwa na bajaji ni wahi tajiri wewe ulioniokoa.
49 kwa solo moja.
Hata nikipamiwa na bajaji ni wahi tajiri wewe ulioniokoa. Ukipata moja tu bajeti yako, shida zimeisha.
Sehemu gani hizo ukiingia lazima uzivue, maana nimeona umeita kwenye gari.
Umejuaje nilikuwa masjid? Masjid mtu wa Kiislamu Doto Magari lazima uvue hivi vitu.
Doto kuongea kote ku
Na swali mimi wewe, ibada mbele kwanza. Baada ya kitu duniani ibada cha kwanza.
na wengine tuwaoni ma influencer wachawa sijui akina msee.
Bado hajajitambua. Mimi ibada ndio unaona, nimependeza ibada, nimetoka nimevua moka zangu, nimetoka kwenye ibada nikavua madodi yangu, nikavua ndo nikacha kwenye gari. Kwa sababu ni mtu wa ibada Muislamu, nimeaziniwa Doto Magari. Sina jina lingine tena.
Lakini wanasema Waislamu kuvaa dhahabu sio sawa kwa mtoto wa kiume.
Hayo ni maneno tu, kila mtu anaongea. Na mtu ukiona anaongea hivyo ujue maskini wa dunia, maskini wa akili. Hivi vitu vipo, hata Muhammad Mtume sallallahu alaihi alikutana navyo. Mbona hajavikataza? Uje kukataza wewe?
Wanasema kwamba dhahabu ni za watoto wa kike hizi. Zile zina madini ambazo zinatoa zinabidi wavae wao.
Muongo, mtoto wa kike hana lolote. Hayo maneno yao tu ya ufukara. Hivi vitu kila mtu anatakiwa avae. Si alimasi hizi kila mtu anatakiwa avae.
Au wanakuwa hawana maokoto ndio maana kwa.
Kumbe una akili, jibu asemee wewe. Kuna mtu asopenda raha duniani? Mbona mtu kama una hela kila mtu anajua? Kwani umepata watu wasijue? Huyo fukara hajatimiza ahadi zake na ndoto zake. Sijui umenielewa? Hivi vitu vyote mtu yote anaruhusiwa kuvaa, vina dini. Sijui umenielewa? Kama kufuga nywele, leo mtu kaamua kunyoa, leo kaamua kufuga, hazina dini. Shehe mkuu mwenyewe anafuga nywele, anapenda, anakwambia ziache nywele. Ukimuuliza sana anakwambia Mtume Muhammad hajanyoa. Sasa kwa nini uniulize mimi vitu hivi vibaya?
Hapo hapo kwenye nywele tuliweza kumuona AY ni msanii ambaye mwenye mafanikio makubwa sana. Staili fulani hivi mwafu kama wakwako unakuja unajana vitu kama hivyo, hana habari nao. Jay-Z pia tuliweza kumuona naye staili fulani mwafu kama hivyo. Wewe ulipata wapi inspiration kusoma mara kwanza? Nakumbuka kipindi hiko nani Doto tumekutana bwana, nywele kumenyoa kipanki fulani hivi. Hii nani alikwambia ndugu yangu?
Nimeamua tu kwa umri unavyozidi kwenda, sio mtu wa kuingia ingia masaluni sasa. Itakuwa kama vile unashoboka, ujielewi, sijui umenielewa, unaonekana mgaigai. Kwa hiyo kuna umri ukifika, wewe endelea tu na maisha yako yale yale. Hata unaona unakosea haya, hata unaona uko sawa haya. Ndio maana siku zote nikiposti picha tu ndani ya nusu saa watu 400, watu 500. Katika watu 500 400 hapo unajua maadui wangapi. Hivi si unanielewa? Ndio maana si Mindfulness tuna kazi kubwa. Sio labda umeposti picha dakika 2 tu, ndani ya dakika 10 wamepatikana watu 10,000, watu 9,000. Sio umenielewa bwana? Hapo katika watu 9,000 maadui weka pembeni 4,000, wa ukweli weka pembeni 5,000. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana kwenye upendo wetu si Mindfulness.
Doto.
Kuna mwingine tu adui lakini anaamua kulike kwa sababu kashazidiwa. Sio umenielewa? Anashangaa yule alomhadisia mabaya yako kakulike. Kwa hiyo naye lazima afatishe. Na siku zote utaponiongelea mimi Doto Magari katika kadamnasi ya watu unazidi kunipeleka mjini. Kutoka na maisha yangu mimi tayari yashajulikana. Sasa unamhadisia Doto wewe wa nini? Unarudia marudio. Kwa tunamjua Doto maisha yake. Na ndio maana unaona mimi nina watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Siongopi maisha. Wanajua Doto alikuwepo mpiga debe, Doto alikuwepo hapa kavu tia mchuzi. Si unaelewa? Doto alikuwa mpiga debe, alikuwa maisha yake pangu pakavu tia mchuzi. Tunamuona maisha yote anasagala huku na huku, changu changu chake chake, sasa chake anasema changu. Kwa hiyo Doto Magari tunamuelewa. Kwa hiyo hata ukileta diss comment zako za unafiki sijui Doto nini, yani unazidi kunipeleka mjini.
Wachaga wanasema huwapendi wewe, kwamba kila siku unawasema meno yao yameungua na vitu kama hivyo.
Wachaga waongo.
Kwani yule alongwa meno yule unamwambia aende zake ni nani?
Anajijua mwenyewe tajiri mmoja mchoyo. Wachaga waongo, watu wa prepra sana, waongo Wachaga wanaga hela. Tangu yuko sikia tajiri wa Kichaga. Hakunaga tajiri wa Kichaga. Matajiri Wasukuma, wachimba madini ndio wana hela. Wasukuma nimeenda Mwanza ma apartment kama vile Cherehani.
Lakini Wachaga
Wachaga wanaga maisha yao. Wachaga wanajenga apartment, wanaweza kwanza. Wachaga tangu yuko sikia na hela. Mchaga zake michango ya misiba, kujua misiba. Hivi si unanielewa? Mchaga yake akili yake yote yule mchango wa misiba, kujua nani kafa na kutangaza. Leo tupande gari hili kosta ngapi zinaenda kuzika.
Wachaga wanakuwaga na hela. Wachaga si watu wa mwisho kwenye maisha. Ushasikia kuna tajiri wa Kichaga?
Kwa haraka haraka nakumbuka Doto, wewe ulijiweka kifua mbele kusema kwamba mimi sio chawa, mimi ni influencer. Sijui ushaelewa?
Wewe unaonaje? Mimi ni influencer. Mimi chawa sina tajiri mpiga mziki, kila siku narudia. Machawa ndo wale wenye matajiri zao wapiga mziki. Mimi hata Rayvanny ni mdogo wangu. Kwa hiyo mimi siye chawa kwa Rayvanny, ni mdogo wangu. Kaka Doto nimekuja, nimerudi, uko wapi? Nimekuja kula mishikaki kwa Shilima ananiita. Chukua maokoto wa milioni weka mfukoni, maisha yanaendelea.
Moja ya kauli Mwijaku alisema kwamba yeye sasa hivi ndio influencer, tena influencer wa international, kwamba amesafiri hadi bara la Ulaya.
Ana lolote, katolewa ni shai juzi. Kajipeleka mwenyewe Uingereza kupiga kelele na nchi yenyewe na kunguni kibao. Yaani inasemekana kama yeye kaenda kuongeza kunguni. Katolewa ni shai na serikali. Sio nimeenda kutangaza utalii, utalii wapi? Huku kwenu bado utalii hujatangazwa kwa tangazo Uingereza au Ufaransa. Ana akili, anatafuta kiki kwa kuforce, kazalilika. Ndio mnasema adigili zero brain yule. Angeendelea na kazi yake tu Morogoro ile ya kidodi basi ya kuchonga matofali. Si unajua alikuwa kwenye mradi wa matofali Morogoro.
Kwanza wewe umechukuliaje ili yeye kujiita influencer ambao tulikuwa tunakuona wewe ndio ulikuwa unajiita?
Siwezi kuchukulia chochote, unajua binadamu anachotaka yeye mwache akifanya. Sababu kuna influencer wa nini? Mimi ndio influencer, nauza magari. Namhamasisha mtu, anaacha kununua jeneza, anaacha kumsomesha mwanae, anaacha kwenda kununua kiwanja, anaacha kwenda kununua uchawi, anaacha kwenda kununua majini, anakuja kununua gari kwa kunisikiza mimi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ndio influencer. Yeye ana influencer gani? Kupiga kelele, kuwasifia watu. Mimi nikimsifia mtu kaniingizia hela kwenye kazi yangu. Simsifii tu mtu kinaga ubaba, nimekufuata nikusifie. No, never, wazungu wanakuambia. Mind yourself, this is which, you know why talk to my friend you. Nini wewe? Wewe umechanganyikiwa.
Eh?
What need? You need. Acha bwana.
Hapo umeniambiaje influencer siku hizi unapiga hadi kingeli?
Hey, ukijipata nao kisikiliza kinajipata. Mimi ndio influencer. Narudia tena, namhamasisha mtu anaacha kununua jeneza, anaacha kwenda kununua kiwanja, anaacha kusomesha watoto wake, anaacha kwenda kununua majini, anaacha kwenda kujenga. Sijui umenielewa bwana? Anaacha kufikiria vitu vingi. Ananisikiza mimi influencer kwenye mtandao wa kijamii. Doto katangaza gari hili, ngoja nimfuatilie nikanunue gari. Hata kama ulikuwa na ndoto zako za kwenda kufanya kwako kitu chochote cha faida kwenye maisha yako, una cancel. Mimi ndio influencer.
Lakini
Usifanye mchezo kumshawishi mtu hela benki, anaenda kuweka kwa akili yake, lakini baadaye anakutana na Doto Magari, mnaenda kutoa hela benki. Hivi unanielewa sijui?
influencer, lakini watu wanasema hujasafiri hata nje ya nchi.
Nani kakwambia hajasafiri? Niangalie kesho kutwa. Una TV kwenu?
Na kwenda Mwanza ilikuwa safari yako ya kwanza kupanda ndege.
Una ngoja sikiliza, wewe naona kama wale. Kwenu una TV? Niangalie kesho Alhamisi. Napanda ndege ya nani? Sawa, ya nchi gani? Niangalie kesho Alhamisi. Kama una TV jitahidi saa 10 jioni kesho Alhamisi, kaa sehemu yote yenye TV. Alafu angalia Doto Magari balaa lake.
Baba, unaenda kutoa nchi gani baba?
Tulia, sisemi surprise. Na mimi siendi kukupigishwa kelele wala siendi kutangaza chochote. Naenda kikazi kwenda kufuata magari, kuleta biashara zangu.
Eh bwana.
Mimi siendi na mtu sio kanipeleka Ulaya nikapigishwa kelele nikabweke kama jibwa. Mimi sibweki. Mimi nikienda sehemu nimeenda kimipango. Unaona nikienda Mwanza, naenda kutangaza mahoteli.
Naona pelekwa na serikali.
Na mimi sasa yeye anataka kupiga kelele sijui nini sijui nini. Nani bwana? Si hatu tukaongopa dunia. Jamii huwezi kuiongopea sawa na kuona. Kama mimi nikienda Mwanza hii naenda tena kesho kutwa mara 5. Nikirudi na zangu Ulaya. Naenda kupiga matangazo ya mahoteli makubwa.
Na naye kupeleka Ulaya nani huyo? Bosi gani?
Matajiri tu, matajiri wasiokuwa na majina. Maana wenye majina ni waongo. Siku zote tajiri mwenye jina ni muongo kwenye maisha.